Nepal, hali ya utulivu inaripotiwa kurejea. Hii ni mara baada ya siku chache baada ya maandamano ambayo yaliporomosha serikali na kuyachoma moto majengo ya umma likiwemo jengo la bunge. Sasa wawakilishi wa waandamanaji wamefanya mazungumzo na viongozi wa kijeshi kwenye makao makuu ya jeshi mjini Kathmandu. Lengo ni kumpata kiongozi wa mpito wa nchi hiyo. Baadhi ya waandamanaji wamempendekeza jaji mkuu wa zamani ambaye anafahamika kwa jina la Sushila kuchukua nafasi hiyo ya kiongozi wa mpito. Sushila ndiyo mwanamke pekee kuwahi kushikilia wadhifa wa jaji mkuu katika taifa hilo la Asia. Uamuzi wa serikali kutumia vyombo mbalimbali vya usalama viliwaua watu takribani 19. Hii ni mara baada ya kuzuia maandamano ya siku ya Jumatatu yaliyoitishwa na vijana kwa ajili ya kupinga amri ya kupiga marufuku mitandao ya kijamii uliozusha hasira kubwa miongoni mwa umma. Maelfu ya raia walijitokeza mitaani kuishinikiza serikali na hata kupelekea waziri mkuu wa nchi hiyo kujiuzulu na hata kukimbia kabisa. Hatima ya alipo kiongozi huyo haijajulikana mpaka sasa. Huku kwa upande wa Wizara ya Afya ya Nepal ilibainisha kwamba idadi ya watu waliopoteza maisha kwenye maandamano hayo imefikia takriban 25.